Bismillahi rahmani rahim. Salamu llahi alaikum warahmatuhu wabarakatuh. Popote pale mlipo kwenye hii nchi adhimu, nchi yetu hii ya Tanzania, nikiwa kama mwandishi maalum wa Samahat Mufti Jumhuria na kwa mamlaka niliyonayo nawaletea komiti special maalum iliyoteuliwa na Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kwa maelekezo ya Samahat Mufti Jumhuria kueneza taarifa na kuhamasisha ibada, nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, nguzo ya hija. Kwa sababu hiyo basi, mimi ninachokiwasilisha kwenu ni kile ambacho alichokiteua Mheshimiwa Mufti, yaani amewapa watu jukumu la kuzindua Waislamu kuhusiana na nguzo kubwa hii muhimu. Nimekuja hapa kwa sababu ya umuhimu huu. Hapa ni jiji kwa sababu niko hapa linakuwa jiji adhim la Morogoro. Naam. Na mimi niseme jambo moja dogo, Sheikh Omar nitamwacha hapa watambulishe, na Sheikh Pozeo yuko hapa kama unavyowaona, Sheikh Abdul Jabbari na Alhaji Faki yuko hapa. Naomba ndugu zangu mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, makatibu wa mikoa wa BAKWATA, makatibu wa wilaya, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa wilaya wa BAKWATA, wachukulie ujio wa hawa ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Na mimi nimekuja hapa rasmi kutoka kijiji kitukufu cha Bolisa wilayani Kondoa kwa sababu ya heshima ya maelekezo ya Mufti, lakini heshima ya nguzo yenyewe hii. Sasa ningesisitiza na kuomba sana ieleweke kwamba hawa wanafanya jambo la baraza, jambo la Uislamu, jambo la Mtume, jambo la Mwenyezi Mungu, na jambo hili mwenyewe ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Lakini zaidi ya hapo, wanakuja hapa kwa maelekezo rasmi, maelekezo rasmi ya Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Ibn Jabir Ibn Mruma. Kwa hiyo basi hapa Morogoro ndio maana wamepokelewa vizuri, wamepokelewa vizuri na shekhe wa mkoa, ni muungwana, yuko pamoja nao usiku na mchana, anawaangalia vizuri, anawahudumia vizuri. Katibu wa mkoa anawahudumia vizuri, anawaangalia usiku na mchana yani, na amewapangia ratiba nzuri. Hafanyi hivi kwa sababu ya kuheshimu hawa, na hata asipofanya hivyo hafanyi kwa kuwadharau hawa, ni kuheshimu nguzo hiyo, kuheshimu Uislamu, kumheshimu Mtume, kumfuata Mwenyezi Mungu, lakini kumheshimu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali ibn Mbwana, kama itakavyoelezwa kila watakapokwenda, naamini mambo yatakuwa namna hiyo. Na Mheshimiwa Mufti, nataka nikwambie leo rasmi, ndugu yangu, mimi namjua kama Harith Othman, katika vitu number one kwake, ukitaka uelewane naye usiku na mchana, ni swala la haji. Narudia tena kusema viongozi wa BAKWATA nawapa hii siri, najua mimi, kama unataka kuelewana vizuri na Mheshimiwa Mufti, nguzo hii uende nayo sambamba, na namshukuru na naamini Mheshimiwa Mufti atapenda sana kitendo cha Sheikh wa mkoa kukaa nao hawa karibu na katibu wa mkoa kukaa nao hawa karibu na kuwapangia ratiba nzuri. Moja kwa moja nimpelekee Al-Akhi Al-Karim Al-Haj As-Sayyid Al-Fadil Naib Mudir wa Haji. Ni bahati kama hiyo ningeipata, ingekuwa vizuri sana. Unakuwa naib mudir wa idara ya nguzo ya Uislamu, sababu BAKWATA hakuna naibu wala mkurugenzi wa swala, hakuna mkurugenzi wa saumu, hakuna mkurugenzi wa chochote, kuna mkurugenzi wa haji tu. Naam, Sheikh Omar, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, tunashukuru Mwenyezi Mungu, msafara wetu uliotoka BAKWATA makao makuu chini ya Mufti wa Tanzania pamoja na mkurugenzi wake Haidar Kambwili. Tuko salama mpaka sasa hivi chini ya kiongozi wetu ambaye ndio kiongozi wa msafara Sheikh Hilali Kipozeo. Msafara huu ni komiti maalum kwa ajili ya kuhamasisha ibada ya hija katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na hapa tuko Morogoro kuanzia juzi jana na leo hivi tunayo ratiba fupi ambayo tutakayoendelea nayo baada ya dhuhuri tu na laasiri na magharibi na isha.
Mimi ni Omar Hassan Mohamed Msenga, ni naibu mkurugenzi idara ya hija BAKWATA Taifa. Tumeongozana naye na Shekhe Hilali Kipozeo pamoja na Shekhe Abdul Jabari Msemwa pamoja na Said Faki, mkurugenzi wetu wa habari wa idara yetu hii ya BAKWATA Hija. Tunawaambia Waislamu wote wenye nia ya kutaka kwenda hija wajiandikishe mapema kupitia mikoa, kupitia wilaya, kupitia kata mpaka kwa imamu wa msikiti, kwa sababu jambo lenyewe liko moto moto. Kamati hii imeteuliwa rasmi na katibu mkuu wa BAKWATA ndugu Alhaji Nuhu Jabiri Mruma kwa ajili ya kuhamasisha, na leo kama hivyo tulivyotanguliza kusema tuko Morogoro, kwa hiyo na safari bado inaendelea. Tukitoka Morogoro tutaendelea mkoa wa Dodoma. Tukitoka Dodoma tutakwenda Singida, tukitoka Singida tutakwenda Shinyanga, tukitoka Shinyanga tutaingia jiji la Mwanza, na tukitoka jiji la Mwanza tutaingia Kagera, na baada ya Kagera tutaingia Kigoma. Hapo safari yetu tutakuwa sasa inaanza kuangalia ni namna gani ya kuweza kurudi Dar es Salaam. Kamati hii ameiteua Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kuzingatia umahiri wa kamati, kwa sababu kwa kuambia kwa kukianza na hapa kwa Sheikh Kipozeo, kwanza ni mtu wa watu, pili analijua baraza vizuri, na Tanzania ameitembea yote na nje ya nchi yeye ya mrefu, na Waislamu wote wanamtambua kwamba Sheikh Kipozeo ni nani, pamoja na Sheikh Abdul Jabbar. Yeye ni mahiri katika Qur'ani, akisoma Qur'ani utafurahi kabisa. Tukiangalia kule tunaye afisa wetu wa habari BAKWATA Taifa, yeye kwa kwenye habari wallahi mtu ambaye maarufu, sauti ya Qur'ani inamtambua. Sauti ya Qur'ani pale ndiyo mtu ambaye anaendesha vipindi vya kila aina ya vipindi vya mashehe wote anawapokea pale. Lakini si pamoja na hayo sifa zote tulizotoa, uzuri wa kwamba hili jambo katibu mkuu amechagua kamati mahiri kwa sababu jambo lenyewe la hija wenyewe wanalijua kinyume kinyume. Kwa hiyo ukitazama kwamba utaona kwamba katibu mkuu ameangalia mtazamo wa ndani kabisa, ndio maana akaiteua kamati hii chini ya Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana. Yeye ndiyo naye ameisindikiza kwa dua kamati hii. Kazi hii ya dawa na kuwahamasisha watu hija ni kazi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na ndio maana sasa huku Mheshimiwa Katibu Mkuu ameiteua kamati hii kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ili kwamba aiteue kamati hii, na kwamba sasa hivi tunavyotembea katika mikoa hii, ina maana tunafanya kazi ya Mheshimiwa Mufti moja kwa moja kwa ile kazi yake ya kuhamasisha au ya kuelekeza Waislamu katika jambo la Mwenyezi Mungu, jambo zima la hija. Jambo zima la hija hii ni kazi aliyofanya Mufti mwenyewe, na ndio maana ametuteua sisi ili tufanye kazi hiyo kwa niaba yake. Akamwelekeza katibu mkuu na mkurugenzi Haidari Kamwili. Basi kazi inaendelea chini ya Mheshimiwa Sheikh Hilali wa Kipozeo. Yeye ndiyo ameongoza kwenye upande wa dawa na ni mtaalamu wa dawa vile vile.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wasallam wa baraka ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli hii kamati maalum ya kuhamasisha hija kama mlivyomsikia ndugu yangu hapa Sheikh Umar akiwa anazungumza, ni kweli hii imechaguliwa na mufti mwenyewe, kisha baadaye katibu mkuu akafata maelekezo, na sisi sasa tuko tayari kufanya kazi. Mheshimiwa Mufti hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amlinde, yeye ana mashekhe wengi wengi kabisa, lakini akatuchagua sisi, inaonyesha ishara kuwa kajua uzoefu wetu na mambo haya. Kwa hiyo mkiwa mmetuona sehemu Tunazungumzia hija, basi wale wote wanaofanya ubakhili waache ubakhili wao, watenge fungu waende kutekeleza nguzo hiyo ya Kiislamu, nguzo kubwa kabisa hija. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, alhajju lmabrur jazauhu ljanna, hija yenye kutakabaliwa malipo yake si mengine bali ni pepo tu. Alafu mtu akisharudi kutoka Makka ana uwezo mkubwa wa kumwomba Mwenyezi Mungu jambo lako likawa kukuombea wewe Muislamu ambaye hukuwahi kwenda kwa hiji. Wale wana dhamana kubwa kwa muda wa siku 40, wakiomba dua zao zinajibiwa haraka haraka, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, Allahumma ighfir lilhaji waliman istaghfara lahu lhaju, Mwenyezi Mungu msamehe aliyehiji na umsamehe aliyeombewa na aliyehiji. Kwa hiyo jambo kubwa sana hija, ukilifanya basi utaambukiza na watu wengine hizo kheri ulizozipata. Kwa hiyo tunawahusia Waislamu na kuwakumbusha na kuwahimiza wajitahidi sana kujiandikisha kabla ya mwezi 15 Shaabani, wawe tayari washajiandikisha na tayari kusubiri safari kwa ajili ya kwenda kuhiji Baitullahi al-Haram pamoja na kumtembelea kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama walivyosema viongozi wangu Sheikh Omar, lakini pia Sheikh Hilali Kipozeo na naibu mkurugenzi wa hija mkoa wa Morogoro, lakini bila kumsahau qari wetu hapa Sheikh Abdul Jabari. Mimi kazi yangu moja tu kukuletea wewe habari katika yale ambayo yanaendelea. Nilikuletea habari tangu tunatoka Dar es Salaam mpaka tumefika hapa Morogoro siku ya kwanza na siku ya pili. Kwa hiyo endelea kufuatilia mitandao ya kijamii kupitia BAKWATA Hija pale TikTok, lakini pia kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na magrupu yote ya hija, utaendelea kupata update mbalimbali zinazoendelea katika mikoa inayofuata. Mimi naitwa Saidi Faki Abdallah Ali, ni msemaji wa idara ya hija BAKWATA makao makuu.
Nikiwa mkurugenzi wa hija mkoa wa Morogoro, naitwa Ustadh Ali bin Ahmad Kahema. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpa hikma mufti wetu Abubakar bin Zubair kwa jambo hili tukufu kabisa, jambo ambalo ameamua kabisa kwa hikma na ujuzi wake na utaalamu wake wote kuanzisha kikosi hiki ambacho leo unakiona hapa, kikosi adhimu, kikosi kikubwa kabisa, kikosi ambacho tunataraji inshallah kitembee nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha ibada hii tukufu ya hija. Lakini pia ni shukuru pia uongozi wa BAKWATA kwa ujumla kwa kunipa hadhi, kunipa heshima juu ya cheo hiki cha ukurugenzi wa hija mkoa wa Morogoro. Nashukuru sana kwa kuniamini na imani inshallah na mimi nitafanya kwa kile ambacho mimi nimekitazama, ndugu zangu, viongozi wangu wakuu, kwa kuona kwamba ninafaa kufanya kazi hii, na nimeshaanza kuhamasisha katika social media kupitia ukurasa wangu wa Facebook wa Bin Kahena. Lakini pia tunaendelea na jukumu hili, na tukitazama viongozi wangu hawa kuna miamba hapa imeenea. Miamba hii imeaminiwa na uongozi wa taifa. Tuna imani kwa kikosi hiki kazi hii itafanyika mujarabu na barabara kabisa kwa ajili ya kuhamasisha jambo hili tukufu.
Kwa niaba ya wakazi wa Morogoro kwamba kazi hii sasa itaanza mara moja, na jana tulianza msikiti wa Marodi, lakini leo tutakuwa na msikiti wa Hawaya ya dhuhuri na alasiri tutakuwa Mungu Mmoja. Nadhani na kesho Allah kujalia itakuwa ni safari ya Kilosa kwa ajili ya kwenda kuhamasisha huko ndugu zetu wa wilayani, na baada ya hapo ndugu zetu tutakuwa tumekuwaaga na wataelekea mkoa jirani, mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wote inshallah tuhadhiri na tuweze kuwasapoti ndugu zetu hawa kwa hali na mali, kwa sababu ni jambo kubwa, ni jambo kubwa kabisa ambalo Mwenyezi Mungu ameridhia na kila mmoja nadhani anatambua jambo hili.